Mjomba. Sasa mjomba, vitumbua viko wapi?
Nimekula.
Habari yako kijana?
Salama salama.
Mjomba, utakulaje vitumbua vyote wakati mimi nimekwambia kabisa naenda kuchukua sukari tuje kunywa chai mjomba?
Sasa mjomba, mimi nilizani vitumbua umeniwekea hivi nikija mimi nile. Umeona? Nilikuwa najua kabisa hivi ni special kwa ajili yangu mimi.
Nani wewe?
Mimi hapa mimi ni rafiki yake Fatuma. Feti.
Baby.
Sasa unalalamika nini hapa mjomba?
Mjomba umezingua. Mjomba, nimekwambia kabisa hivi, mimi naenda kuchukua sukari ili tunywe chai. Alafu utaniambiaje umekula jamani mjomba? Mbona mjomba sana unapenda kunitaabisha mjomba? Vitumbua 15 vyote utakula?
Nakuja kipenzi changu, kuwa huru.
Baby.
Mjomba, vitumbua 15 unaona vingi? Hapo mimi nilikuwa napiga mswaki tu mjomba. Yaani hapo nilikuwa na siku tu, ina maana mchana bado tena natakiwa nipige kitu chenyewe, tena cha dona.
Mjomba.
Safi sana. Kijana, uko vizuri. Uko vizuri lakini umekosea.
Yaani mjomba unanikalisha na njaa. Unapenda mimi ninavyotaabika, si ndio mjomba? Mjomba unapenda mimi ninavyosuleka. Sasa mjomba nakwambiaje? Sikiliza, chukua na sukari. Chukua na sukari. Baridi tukula basi na yake Mungu. Walai, bismillah, alhamdulillah mjomba. Nimekumaini. Mjomba nimekumaini.
Ungefuata utaratibu ukaja kiutaratibu kama unamtaka binti yangu. Umenikosea sana. Alafu mimi sio mtu mzuri. Mzuri. Yaani katika watu dunia hii ambaye sio watu wazuri na mimi nikiwemo.
Baridi tu.
Hi? Mtu anashangaa eti mimi kula vitumbua 15. Kwa nini usiende kumshangaa Zuchu kala chapati huko? Unasusa, susa. Unasusa, susa, susa. Unasusa, susa. Kama aje Manara tu hapo. Nimekula na mchana nakula tena. Susia mimi.
Nenda kajipange kama unamtaka binti yangu. Ondoka. Wewe nenda ndani, nitaongea na wewe baadaye.
Maumivu yamemtawala baba, machozi yanatoka hana msaada, majonzi yamemkata mwana, inauma, inauma, mtoto naye amjui baba, majuto nayo yamemtawala, ukweli ndio.
Sasa umesikia mwanangu Momo? Unamkumbuka yule mchumba aliyopita juzi hapa hivi juzi kati?
Ile ndio shamba.
Yule mchumba anapokuambia sikuzani kabisa, ni sikuzani kabisa kama atanikubalia.
Acha masiara.
Mchumba siku ile namfuata tu ninapokuambia. Nikamwomba namba mchumba kaingia kwenye 18.
Ndio nini 18?
Mjomba, hii shilingi 10,000. Iangalie kwa umakini, shilingi ngapi? 10,000. Nataka tule mchana tushibe. Sio umeelewa? Nenda pale gengeni kachukue unga. Sio unga asembe, unga adona.
Nikubalia? Ninapokuambia kaniita hadi kwao basi ninapokuambia.
Muongo hii.
Kama mbele ninapokuambia.
Ndio.
Chumba kanita mtandiko, basi nakwambia mtandiko kwa kishua kinomani. Mjengo wa maana anapokuambia mwanangu.
Kidogo tupate nguvu nguvu, umenisikia? Ehe, utachukua nyanya, utachukua kitunguu na mazaga mazaga mengine kachumbari kachumbari, utachukua na dagaa.
Hem, rudia tena.
Mwanangu ni mimi yule pale ndo mzee wake nikubalie pap pap mahali kila kitu fresh. Mwanangu sisi tunatoboa.
Kwa imekuwaje sasa huko unani umekwenda? Kwa mpaka mtaani umeenda nini fresh yani?
Nimeenda.
Anaishi nani?
Anaishi na mzee wake fresh. Sasa mzee wake unajua yani kanipa utaratibu mmoja, akasema ni cha msingi nifanye mimi nikitaka nimchukue pale nimuoe, nifanye utaratibu wa barua. Mambo yanakuwa bulbul.
Wewe muongo bwana. Inawezekana mtu siku hiyo unaenda ile atakupewa mke au uongo bwana.
Mimi ndo nakwambia kama unabisha mwanangu tufanye process za kupeleka barua, tutafute shehe, tumtafute na mshenga, tupeleke barua afu ndo utaamini kama kweli au ndio.
Umesikia?
Wewe mjomba bwana, wewe kichwa chako umekiweka wapi bwana?
Umesema nyanya, kitunguu, unga.
Na unga sio asembe wa dona.
Wapo mchongo. Unajua kwa sababu gani? Kosi kuna hela. Umesema kwa kishua. Huu mchongo. Wewe maisha yako magumu ujue. Wewe umesha la nne ujue, elimu una. Alafu ile demu mkali. Alafu sasa kwa hela ipo. Acha kufanya usicheleweshe. Kama ushapata chance mzee mwenyewe ka bless kwamba ulete barua. Leo leo.
Okay.
Shida.
Haina shida.
Mimi nipo ndani, usichelewe, fanya haraka. Umesikia?
Sawa.
Nakusubiri, fanya haraka mjomba.
Haina shida.
Kama inawezekana baridi.
Tunamfuata yule. Tunaongea naye aanze kutupa jambo tulimalize leo leo kwa sababu mwanangu unaweza kupata nyumba.
Mwanangu wale wakishua hatari. Kwa ni tufanye hivyo kama itawezekana hata sasa hivi. Mtafute huyo mtu tuanze process.
Baridi, mimi ni mcheki. Alafu Jumapili naweza tuondoke pale pale.
Tunzetu tuko huko.
Poa poa. Mjomba, hali ngumu hivi amenikia 10,000. Jamani. Yaani ningekuwa nayo mimi kwenye kamari.
Ukweli ndio uliopotea, inauma. Huku mtaani napo kuna visa, mjomba yeye anasababisha kutoa maswali, mimi naulizwa mjomba, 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 mimi unaniumiza mjomba, kila napopitwa naulizwa mjomba, visa vyako vinanitesa mjomba, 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 sina amani ninalia mjomba, nimeshindwa vumilia mjomba, ukweli ni unaniumiza mjomba.
Odium. Odi. Chumba chake. She Samdai. Samdai. Naona yupo. She.
Karibu karibu.
Da, asante bwana.
Kuna wageni.
Yaani mjomba. Nimemwagiza hapo tu masaa yote mpaka moto umeisha. Mjomba mimi anatafutia lawama.
Samahani sana.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaykum salaam.
Asalamu alaykum kwema.
Wema.
Karibuni sana.
Shukrani.
Niambieni bwana, kuna shida gani?
Da, kuna shida na yeye sasa sijui tutakusumbua.
Sasa tukae tu pale chini tuongee pale.
Samahani bwana Shehe, tumekuvamia hapa kwako.
Bila samahani.
Mimi na ndugu yangu hapa bwana Makoroka.
Mjomba. Hiyo vitu viko wapi?
Bwana amepata mchumba. Kwa hiyo alikuwa anataka kupatia process za kuoa. Na nikaona mtu ambaye yuko mtaani hapa kidogo kidogo ana elimu elimu yake na kunaga anasoma sana vidua dua msikitini anaswalisha.
Kweli kabisa.
Tukaona tukufuate ili angalau uweze kutusaidia. Aidha utupe namna jinsi ya utaratibu wa kuoa uko vipi, au ikiwezekana utusaidie kabisa ukatutolee barua, yani kama mshenga wetu.
Alafu nimekwambia usichelewe. Yaani nimekoleza moto mpaka umezima ule pale. Hivyo vitu viko wapi?
Si sawa. Kwanza mimi nimpe pongezi hapa ndugu yangu kwa kufikia kwenye hatua hii ya kuoa, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Naona mimi nimewapokea vizuri na hilo swala pia naweza. Kwa hiyo vipi, mmejipanga vipi mpaka sasa hivi? Maana unajua kidogo ni mshenga chochote kitu nacho apate.
Chochote kitu vipi hapo?
Si pesa mbwani hamjui.
Sasa hapo kwenye la mshenga tujajua sasa ni shilingi ngapi labda inaweza ikawa.
Kwa hiyo pesa yenyewe ndio hivyo 30,000 ya mshenga hiyo.
30.
Yaani mjomba, yaani nilichokutana nacho huko.
Umekutana na nini?
Ni kweli nimefika pale gengeni.
Shehe bwana. Da, unajua si kidogo si hali zetu ngumu. Mimi sina kazi, ndugu yangu naye ndio hivyo kazi yangu. Weza kusaidia hata kidogo kashusha hapo kiwango, maana kikubwa 30 usawa huu unajua.
Sasa atafanya 15,000. Hilo pia nalo hamna.
Hiyo tunaweza 15. Sasa kwa sisi tulipanga Jumapili, si ndio? Jumapili ndio tuende kwa mzee, maana mzee atakuwepo, babake mzazi mwenyewe.
Ndio.
Basi utakuwepo Jumapili.
Mimi nipo muda wote.
Basi imeisha.
Mapema basi tutakuja tu.
Basi sawa. Shukrani bwana.
Sawa, mimi nitaandika hiyo barua afu tutaondoka wote moja kwa moja Jumapili.
Basi haina noma.
Ikawa hivi.
Nishakwambia mimi sikopeshi. Sawa? Yaani sikopeshi chochote kile, so nyanya, so viazi, so vitunguu mpaka sio ile mimi sikopeshi. Alafu kwanza, yaani wewe mzuri sana afu yaani siku leo yani shida nini mpaka unakopa yani eh?
Bwana vipi?
Safi, karibu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Niambie ndugu yangu. Mbona nasikia hapa mzozo mzozo, kuna shida gani?
Bwana kama unavyojua kaka. Sawa. Hii bwana, mimi ni biashara yangu ambayo nimetoka huko kijijini huko ndani huko Kilimanjaro kama sio naingia njia gani ambayo hata sijui. Mbona sijui. Nimekuja hapa kufungua genge langu kwa ajili ya biashara. Umeona? Dakika za mwisho nakuja Umi hii mara ya tatu. Anasema kwamba nikopeshe nyanya, si vitunguu, na jinsi alivyokuwa mzuri anakopaje?
Kwani kama vipi wewe sikia nikwambie. Wewe usijingate sana. Wewe mpe hivyo vitu mimi nitalipa. Wewe mpe tu mpatie.
Sawa. Sema sasa ndugu yangu kama unavyojua na kwamba ni hela kwanza
yako au sio? Wewe naye rafiki yangu hela si hapa, hela kitu gani bwana?
Hapo sawa.
Mimi nakulipia usijali.
Sawa.
Mpatie bwana vitu.
Sawa bosi wangu, sikiliza.
Asante kakaangu. Sasa niekee viazi sado. Sitaki vyo chenga chenga, niekee vinene nene.
Vikubwa vikubwa kabisa.
Na usinipunje, maana nakujua wewe. Nanasi mbili hapa.
Chukua tano.
Nanasi tano. Na nyanya kisado. Na vitunguu, karoti, hoho, bamia na ile nini? Chumvi. Sitaki ndogo, niekee kubwa mbili. Na hivyo na nadhani unajua natakaje na ikaje. So niweke vidogo vidogo nitafutie vizuri vizuri.
Basi sawa dada. Kwa umepata. Kwa umesema kwamba nyanya sado, viazi vikubwa vikubwa vile vinene vile ambavyo unapendaga na chumvi moja kubwa.
Ndio Mbili.
Mbili. Sawa umepata dada.
Haya basi tutapitia.
Haina shida.
Utanikuta eh?
Asante.
Sasa na mimi hapo nataka kuna baadhi ya vitu unipatie. Nataka unipe bamia hapo, nyanya kama za 2000 na nyanya chungu.
Sasa kaka hapo inakuwa kidogo yani kama vile itakuwa ni ngumu kidogo yani.
Ngumu?
Ya.
Ngumu
yani kutokana na dada yule kasema kwamba nataka kisado cha 5,000 na ya.
Mpe Tano mpe.
kuna nazi hapa, nazi moja 700. Sasa tukipiga jumlisha ya bidhaa zote ambazo tunazitaka. Yani kwenye mahesabu yangu bwana, hii hela, yani hela unavyoiona hela tayari shaisha. Sasa kama vile
imeisha. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Mjomba, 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 mimi unaniumiza mjomba, kila napopitwa naulizwa mjomba, visa vyako vinanitesa mjomba.
Mbona una haraka?
Ya kwenda kwenye video nyingine, tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu, na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.